Ujao. Lakini vidume sisi wakati watoto wanaenda kulala, sisi michuano tujamaliza ujue. Ligi kuu tushamaliza sisi, tushachukua ligi, tushachukua, tushafanya parade, tushakula supu. Sasa kuna mchuano huu wa nini wanaita kombe la shirikisho CRDB.
CRDB.
Kwa hiyo tarehe 2 vidume sisi tunavuka, watoto tunawacha Dar es Salaam waendelee. Wacha hapa hapa tunawacha watoto huku. Sisi vidume tunavuka. Sasa kwa sababu ile parade tulifanyaga na gari na helicopter chopa ile. Sasa ile tukibeba ile ndoo ya kule Zanzibar kule, tunapiga mbizi kutoka Zanzibar mpaka tunafika Dar es Salaam. Hiyo inaitwa parade ya kwenye maji.
Kwanza kitu kimoja Utopolo, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza wale wamejifelisha wenyewe.
Ndio.
Wale walikuwa na dua mbili.
Ndio.
Walikuwa wanasema kwamba tunataka nafasi ya pili, alafu tunataka Faisal achukue kiatu. Sasa ina maana hapo ndo alipofeli. Wewe huwezi kuomba dua mbili kwa wakati mmoja na ukapokea na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ila sisi tukasema hivi kwa sababu tumeomba dua tukapata ubingwa, ndio maana malaika tukapelekea kombe kule na wafurahi.
Ndio.
Washangilie waseme kwamba kweli waliokuwa wanatuomba wamerudisha maombi yao. Kwa hiyo tukasema kwamba na tena hivi Aziz Ki lazima atachukua kiatu.
Kabisa.
Kwa hiyo malaika tuliowapelekea kombe wakasema Yanga mmebarikiwa, Yanga mmetakasika, Yanga kila kitu. Kwa hiyo na kiatu na chenyewe mtapiga paredi kutoka kwa Azam huku mpaka Jangwani. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa kwamba tuwai kwa sababu paredi natuacha ili tuweze kuna
Chacha Chichi wa Makonde Chale twachemaje? Si Chichi Chimakonde Chale twachemaje? Chimba kachimba.
Kachimba.
Chimba kachimba.
Kachimba.
Chimba kachimba.
Chimba kachimba.
Hafu feichali, feichali, chali.
Chali.
Feichali, chali.
Chali.
Lakini haki ya Mungu niwaambie kitu. Mimi hakuna mtu ambaye namkubali na naona ni Young Africans. Ujue sisi sote hapa ni Yanga. Lakini kuna mtu ambaye ujue kwenye maisha unaweza kukaa ukasema hivi kweli huyu ni Yanga mwenzetu au sio Yanga? Lakini sasa mimi hamna kitu ambacho kimekuja kunidhihirishia kama juzi. Mimi namuombea Mungu Harmonize mambo yake yazidi kwenda juu, kwa sababu juzi kwenye sherehe amesema Kiingereza kile, Aziz Ki you will score 3 goals.
Ndio
Mmeona mjaona?
Tumeona.
Tumeona.
Mmeona mjaona?
Tumeona.
Kwa nini mtu kama Konde Boy tusimuombee Mungu amjalie heri na maisha marefu na anavyozidi kufanya afanye vizuri, kwa sababu ndio maana tunaona leo tumefanya vizuri Tanzania Prison, tumewapiga vizuri, tumewahenyesha na walikuwa wanajua kwamba wanaleta yale magari yao, wakajua sisi labda wananchi ndio watatupakia. Mama yangu wamepakiliwa wenyewe.
Yani,
Alafu leo kwanza kumbukeni kwanza leo tumemlipia mali wetu na tumemlipia deni ujue. Alidundwaga Morogoro mtoto wa Mudi. Sisi anapoteleza ule mtoto kazi yetu ni kwenda kuweka level. Unakumbuka alidundwaga na kina Mbangula?
Yes.
Wanasema Mbangula ni koplo, lakini kumbukeni huku Yanga kuna mtu anaitwa Jeshi. Kwa hiyo amekwenda kukutana na Amiri Jeshi Mkuu AK Top Manyota.
Yes.
Wacha tumgalagaze. Sisi wananchi tunaga mbambamba, tuna jeshi zito MP.
Yes.
Kaenda kukutana na mwanajeshi. Kwa hiyo sisi Yanga tumemlipia mtoto wa Mudi, sisi kitike sana.
Mzee Utopolo, Ally Kamwe leo amesema kwamba kesho kombe la ubingwa 2023-24 litaenda kupandishwa juu ya mlima Kilimanjaro saa 6 mchana. Bado sherehe za ubingwa zinaendelea.
Zinaendelea.
Ipokeaje hiyo? Ikiwa Simba wao mwanzo wa msimu walipeleka kibegi kule.
Unaona utofauti sasa? Yaani mtu kapeleka kibegi. Unajua kibegi kina aina nyingi. Unaweza kukuta ni msafiri, Lakini mtu anapopeleka kombe inajulisha kabisa hata mlima, hata mlima.
Au unaweza kukuta mtolo.
Hata unaweza kukuta hata mtolo. Lakini mtu anapopeleka kombe, yani kwanza unazungumza Kiingereza, unasema champion. Hata ule mlima Kilimanjaro wenyewe utashukuru, unasema kwamba amekuja champion 2023 na anaenda kushiriki klabu bingwa Kilali. Lakini mtu unapeleka begi, hata begi, hata mimi mwenyewe begi naweza nikaondoka nalo, Naweza nikaweka nguo mle.
Sasa je?
Kwa sababu hakuna mtalii ambaye anapanda bila begi.
Kweli kabisa. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi na jinsi walivyo na yule mnyama, unaweza kukuta wameenda kutalii tu kule. Lakini sasa imedhihirishia sasa kwamba yule mtalii aliyoenda kutalii sasa kafeli. Unajua unaweza ukatalii ukaenda mlimani ukafeli. Yaani hata kileleni kule unaweza usifike. Kwa sababu nakumbuka hata wanapopandisha kile kibegi, walifika nusu ya mlima akashindwa, wakamtafuta mwana masumbu anaenda kupanda ule mlima akapandisha kile. Sasa tujui mle ndani ya kibegi kulikuwa kuna nini. Alikuwa anakimbia Dar es Salaam kumkimbia Yanga. Unajua kubwa aina nyingi kukimbia Dar es Salaam. Unaona hata juzi juzi alivyokimbia mechi amekimbizia Arusha kule. Sasa kuna kukimbia aina nyingi. Kwa hiyo sasa mimi na Mungu Ally Kamwe kwamba tunapeleka lile kombe kule mlimani, naenda kukaa pale. Baada hapo tunalirudisha, tunaenda kanalo Zanzibar. Tunaenda tunalichukua lile kule, tunaunganisha makombe yote mawili. Tunapiga mbizi kutoka Zanzibar tunarudi Dar es Salaam. Yanga ni hatari. Sisi tunatisha kama upupu. Na mchana niliongea na wewe kwamba kila kitu lazima tukinyanyue. Kama unavyoona sasa hivi na kiatu cha Feitoto. Kwa hiyo Feitoto nimemtafuta humo ndani humo nimemkosa sasa. Jamani, kiatu cha Feitoto. Unajua Feitoto kwenye ligi tulikuwa wote kavuja jasho ule. Sasa kwa sababu na yeye alikuwa anatafuta kiatu kama hiki, sema hapa nimekosa socks, nitaenda kumnunulia socks hapa. Sasa nimewatafuta viongozi wa Azam humo ndani nimewakosa. Sasa najua tarehe 2 tunakwenda kukutana naye, kwa tunaenda kumuuliza pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa. Sasa wakati tunamuuliza zile pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa, na mkabidhi na kiatu. Kavuja kijana kavuja na mkapishana na gari la mshahara jamani. Alafu angalia kina Mzize amevaa medali jamani. Feitoto kavaa medali yoyote jamani?
Mtoto mdogo kuliko watoto.
Medali za kafu.
Medali za ligi kuu, medali huu kavaa.
msimu Alivaa tu msimu mmoja.
Mmoja.
Ule msimu wa lile kombe la kwanza NBC ya kwanza.
Ili Hawezi.
hawezi. Hata msimu uliopita hajavaa.
Hadi msimu. Kwa misimu
ila msimu ule uliopita tulichukua medali tukasema tunampelekea kwa waliko kwa sababu alikuwa ni mmoja wa washiriki. Kwa hiyo tukachukua medali tukampelekea, tukasema sasa atake asitake atachukua, hata sipotaka tutarudi nao kwa sababu watu wapo wengi wa kuvaa medali. Wanasema tutampelekea hata mzee wa Utopola au mzee wa Shuka watavaa medali ya Feitoto.
Shuka, ulitabiri kabla mchezo huu kwamba Aziz Ki leo ataenda kutia goli 3 na hicho kitu ambacho kimetokea. Lakini pia tulipiga story na mzee wa Topolo na alizungumza kitu hiko huko. Nini ambacho mmekiona na mnawaambiaje uongozi kuhusu Stephane Aziz Ki ambaye tetesi zinakuwa kubwa sana kwamba anaweza kaondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza kitu kimoja, sisi mashabiki tulikaa kwa pamoja tukashirikiana. Baada ya kuchukua ubingwa, mashabiki wanachama tulikaa kwa pamoja tukajadili, jamani Feitoto anataka kuleta ujanja ujanja. Huyu mtu naona kwamba anataka kujiona kwamba yeye ni superstar. Tukasema sasa tukae jambo, tuweke jambo hili mmoja, sisi wanachama tushikamane. Tukishashikamana alafu zeni tumfanyie nani Aziz Ki achukue kiatu. Tukasema sasa basi jambo linafanyaje linawezekana. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, nikasema yani Aziz Ki leo anafunga goli 3, anakuwa na goli 21. Kwanza atafunga 2 za haraka haraka awe na goli 20, alafu aanze kutafuta goli la 3. Baada ya hapo sasa ndio tuanze kumwangalia yeye inakuwaje. Baada ya hapo tunaangalia kwamba magoli tunafunga mangapi. Lakini kwamba ni tunauomba uongozi. Mimi kwanza tetesi za kuondoka Aziz Ki mimi naona niziweke pembeni, kwa sababu mimi na imani kwamba Aziz Ki hawezi kuondoka. Ujue unapopata furaha inabidi uendeleze furaha, kwa sababu kuna mtu alipataga furaha akataka akashindwa kuiendeleza furaha, sasa hivi huko alikoenda anaanyanya anaanza kusema kwamba Yanga wamemloga. Kwa hiyo Aziz Ki hataki skendo hizo, hataki kupishana na gari la mshahara. Na kwanza mwenyewe akatamka, kasema hivi, sitaki kuondoka Yanga sijaleta kikombe cha Afrika hapa. Kwa hiyo ni maana kwamba ni mtu ambaye amezamilia kusema kwamba naipenda Yanga kutoka moyoni. Sipendi Yanga. Alafu na sasa kitu kingine nilikwambia leo nitazilishia kwamba wanaoipenda Yanga ni wakina nani na wanaopenda mpira ni wakina nani. Kwa hiyo leo nimezilishia kwamba mashabiki ni wakina nani na wanaopenda Yanga ni wakina nani. Na imani nasema kwamba kitu kimoja, nenda kwa uongozi wa Yanga na imani utaangalia utasikiliza kwamba Feitoto akiona kwamba kule kumeshindikanika aje atubu, waombe msamaha. Sisi wana Yanga sisi ni watu wakarimu. Ni wakarimu sana. Ni waungwana. Kwa hiyo tunasema kwamba bado tunamkaribisha kama anaona kwamba kule furaha hana. Angekuwepo huku ikiatu kingekuwa chake, lakini kwa sababu alimtukana mamba kabla hajavuka mto, tukasema kwamba sasa liwalo na liwe, wewe huwezi kupata furaha mpaka Yanga awe bingwa mara 30.
Na.